Wabarakatuh. Ndugu zangu wana Burundi, awali ya yote mimi niwashukuru sana kwanza wana Burundi wote kwa ujumla. Toka vipindi vya kwanza sisi tunakuja katika nchi ya Burundi na kwa mapokezi yenu tunawashukuru sana. Hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu pekee ndiye atakayeweza kuwalipa. Na hususan katika wale mama zetu na dada zangu katika mazingira haya ambayo sisi tunafikia, kwa kweli mimi nasema sina cha kuwalipa. Wananiangalia masaa yote, masaa 24 kiukweli. Mungu ndiye atakayeweza kuwalipa dada zangu, mama zangu. Lakini pia shukurani za dhati ziwaendee viongozi wote wa serikali. Kwa kweli tumekuwa karibu nao sana, Mungu atawalipa kheri. Ndugu zangu, dua zetu hizi ni za mwisho mwisho, lakini siku ya leo tuna somo maalumu siku ya leo kwa Watanzania na wasiokuwa Tanzania, watu wa aina mbalimbali. Leo tuna malengo ya kufundisha somo ambalo halipatikani kwa njia ya kiurahisi. Malengo yetu watu wayajue maradhi yenyewe, alafu wajue namna kujisaidia, wanajisaidiaje? Sababu duniani watu wanahangaika, hawajui wakimbilie wapi. Msaada wa watu walitamani kuona msaada wao ni madaktari wa kizungu, walitamani kuona msaada wao ni mashehe, walitamani kuona msaada wao ni wachungaji, lakini pia walitamani kuona msaada wao ni waganga wa tiba asili. Lakini leo hii Watanzania na wasiokuwa Tanzania wamekosa msaada kabisa. Sasa tutaanzia hapo kuyajua ni maradhi ya namna gani ambayo imefikia mahala watu wanakatishana tamaa, lakini tukajue na suluhisho yake. Kwa hiyo leo ninafundisha watu wa Burundi, ninafundisha Watanzania na wasiokuwa Tanzania walioko hapa na ambao wako kwenye YouTube wakajisaidie. Wakipona basi mimi nitapata thawabu sana. Somo letu linazungumza hivi: watu wengi wanakwenda mahospitali, hospitali kule ambako ndiko tunaamini kuna wanasayansi wakubwa, na ndivyo ilivyo. Unapeleka mgonjwa wako anaongezewa damu. Mnisikilize vizuri, leo nataka nilifafanue vizuri hilo somo. Anaongezewa damu yule mgonjwa, lakini baada ya kuongezewa damu yule mgonjwa, dakika 5 damu hana. Wanamuongezea tena damu lita 5, wanamuongezea dakika 5, damu hana, damu zimeisha. Wanamuongezea damu tena lita 5, dakika 5 tena, yule mtu kaishiwa damu. Maajabu, hakuna mshipa wote uliopasuka ya kwamba damu inatoka, wala yule mgonjwa hajaenda haja ndogo kwamba kajisaidia damu imetoka, wala huyu mgonjwa hajaenda haja kubwa kujisaidia kwamba damu imetoka. Swali, damu hizi ndugu zangu wa Burundi, wa Tanzania na watu wote walioko kwenye YouTube, hizi damu zimeenda wapi? Kuna ambaye anaweza kanijibu hapa? Jamani, yupo? Watu tunakaa kimya. Yupo? Lakini wakati huo sasa, kama hayupo wa kujibu swali, huyu mtu kaongezewa damu, lakini hospitali wamempima wakasema huyu ana upungufu wa damu, wamemwongeza damu na damu zimeisha, hakuna mshipa wote uliyepasuka. Lakini kitakachotokea pale hospitali ni kwamba huyu mgonjwa mrudisheni nyumbani. Swali la pili, watakukabidhi mgonjwa umrudishe nyumbani, kule anaenda kupona, anaenda kufa, anaenda kufanyaje? Hilo ni swali la pili. Swali la tatu, kama anaenda kufa, sayansi ya watu wa tiba za kizungu, sayansi zao zimeishia hapo au zinaendelea? Ikiwa tayari wanamrudisha mgonjwa arudi nyumbani, bi maana sayansi yao inakuwa imeishia hapo au sayansi yao bado wanaendelea kutafiti mpaka leo? Sasa hilo na maana yake sayansi yao imeishia pale. Sasa tunarudi kuangalia, je, mafundisho ya Mwenyezi Mungu, amri yake Mwenyezi Mungu au mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad anasemaje? Kwa kifupi tunaongea tu kwa Kiswahili cha kawaida kwamba kila ugonjwa una dawa yake, si ndio? Kasoro kifo ndio kinakosa dawa, si ndio maana yake? Sasa kama wanasayansi wameishia hapo, utafiti wao umekwamia pale. Sasa ni wakati Mimi nataka niwape ushauri wanasayansi wanisikilize sasa. Kama daktari wa tiba asili wanisikilize ushauri wangu na unaweza ukawasaidia. Tunawaomba sasa wanasayansi wa tiba za kizungu ya kwamba watengeneze mahusiano sasa baina ya wao na waganga wa tiba asili na tiba mbadala, watengeneze mahusiano. Aidha, kwa kuwa kitengo hiki kipo chini ya serikali, tunaiomba serikali popote pale duniani, serikali itengeneze mfumo kupitia Wizara ya Afya kusababisha mahusiano baina ya waganga wa tiba za kizungu na waganga wa tiba asili kuweza kutatua matatizo haya na kuondosha vifo visivyokuwa na lazima. Kwa nini? Mgonjwa huyu ambaye ameongezewa damu lakini tukaona mshipa haukupasuka, damu zimeisha, maana yake kuna tatizo. Sayansi ya watu wa tiba asili inajiridhisha kwa kusema hivi, mnanisikiza vizuri, ya kwamba wao wanaamini na sisi tunaamini na wanadamu wote duniani wanaamini kwamba uchawi upo. Hivi kuna mtu asiyejua kama uchawi upo? Upo eh? Sasa kama wanaamini na tunaamini kwamba uchawi upo, uchawi ni sayansi. Kinachofanyika ni hivi: wachawi hutumia majini, huingia mikataba na majini ya makaburini, majini yaliyemwasi Mwenyezi Mungu, majini wabaya, sawa sawa. Wanaingia mkataba na majini, wanachukua kivuli cha jini, wanamtupia yule mwanadamu, yule jini anakwenda kumnyonya damu. Ndio maana pale hospitali huyu mtu alikuwa anaongezewa damu na damu zinaisha tena, akiongezewa damu, damu zinaisha tena. Maana yake huyu mgonjwa ukimrudisha nyumbani anakwenda kufa, kwa sababu hospitali hawawezi wakatibu uchawi wala wakatibu majini. Tumeelewana pale? Mzee, nisaidie kwanza vijana kidogo pale. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea na somo letu, chukua na picha. Tukiwa tunaendelea na somo letu ni kwamba yale majini yaliyotumwa kumwendea yule mwanadamu yamo ndani ya mwili wake, yatamnyonya damu. Kwa hiyo ili huyu mtu aweze kupona, anatakiwa arudishwe katika tiba za asili, tiba za kisuna na tiba mbadala. Sijui tunaelewana? Aha. Sasa huyu mgonjwa tunamtibu vipi? Kwa sababu uchawi huu tumesema ni sayansi. Una aina ngapi katika matibabu? Hapo ndio natakiwa mtanisikiliza vizuri sana baada ya kuzungumzia uchawi wa namna hiyo. Lakini uchawi wa namna hii tunaozungumzia kuna namna nyingi sana, kwa sababu uchawi ni sayansi. Hawa majini tunawazungumza ni viumbe waliumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini sisi hatuwaoni kwa macho ya nyama. Na wale majini nao pia huwa wanakufa. Sawa sawa, wale majini huwa wanakufa. Sasa mchawi anatumia sayansi ya namna gani? Anaweza kwenda kuchukua kivuli cha jini aliyekufa ambaye anaitwa jini maiti. Jini maiti anaitwa nani? Jini maiti. Ukasukumiwa ndani ya mwili wako wewe, hakuna sayansi yoyote ya kizungu inaweza kumuona jini aliyetumwa katika mwili wako. Haiwezekani, haiwezekani. Lakini hiyo tumeona ni sehemu ya kwanza. Uchawi una namna nyingi sana, na bahati mbaya au nzuri, sisi watu fundishi uchawi, tunafundisha namna ya kutibu. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kushauri kwamba wataalamu wa tiba za kizungu wajaribu kutengeneza mahusiano na waganga wa tiba asili. Tumeona hii ni sehemu moja, lakini kuna sehemu nyingi sana inawezekana watu wanaweza kuwa wanapoteza maisha kwa sababu ya kutokuwa na ushirikiano na kwa sababu kuna matibabu haya ambayo ni ya kiasili haiwezi katibika katika mazingira ya hospitali. Lakini vile vile waganga wa tiba asili hawana uwezo wa kuweza kufanya matibabu yale ya kizungu kama vile kufanya operation na matibabu mengine. Kwa hiyo tumekwenda tunagawanyika katika mipaka. Namna ya kuokoa Tanzania wasiokuwa Tanzania ni hapa katikati kuwepo muafaka wa kuweza kutatua matatizo haya ambayo upande mmoja hawakuweza kugundua. Tunakwenda kwenye swala namna gani mtu huyu atajiokoa katika maradhi ya kichawi. Sasa hapa ndipo utakaponisikiliza. Save hiyo alafu rekodi nyingine.